Kesi ya Mfalme Zumaridi bado inaendelea kule Mwanza na Mfalme Zumaridi bado yuko mahakamani pamoja na baadhi ya wafuasi wake ambao wao walikataa kutoka kwa dhamana ama walikataa kabisa kuachiliwa, wakasema iwe jua iwe mvua, sisi tutakaa naye gerezani ama tutakaa naye mahabusu. Kuna wengine ambao walimsaliti Zumaridi na wakaweza kutolewa kwa dhamana, ila kesi yake yeye Mfalme Zumaridi kama Zumaridi haina dhamana yoyote. Hapo tu ni kusubiri kama ni hukumu, je, itakuwa ni kifungo cha miaka mingapi au labda kama ni kuachiwa vipi, lakini kesi yake haina dhamana kutokana na makosa ambayo anahukumiwa nayo matatu konki kabisa, likiwemo hilo kubwa zaidi ya kuwachukua watu kuwasafirisha kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo hata nje za nchi na kuwahifadhi pale nyumbani kwao, nyumbani kwake I mean, ni watu ambao walikuwa wanatoka hata kibali, alikuwa tu anawasafirisha, wengine ni wadogo waliokuwa chini ya umri au wa miaka 14 walikuwa wanahitajika kuwako shule, lakini alikuwa na wahifadhi pale. Kosa lingine ni lile la kuwazuia polisi kutokufanya kazi yao, kwamba wamefika pale kwa Zumaridi alafu wakawatoa wafuasi wake waende waataki wale maaskari, na tukaona namna ambavyo wanaakti kama mazombi, jambo ambalo ala halikuwa sawa. Kwa hiyo mambo yakazidi kuwa si mambo mpaka pale Zumaridi alivyofikishwa mahakamani. Tukaona siku ile anajimwambafai kwamba mimi ndiye Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua na mambo mengine kama hayo. Kwa alikuwa anaonyesha msisitizo kwamba hakuna lolote lile litakalomkuta. Lakini cha kushangaza jamani, kuna video ambayo inamuonyesha Zumaridi akiwa kule mahakamani. Unafahamu aliweka rumande mpaka pale kesi yake itakapokuja kusikilizwa. Sasa siku za hivi karibuni alipelekwa tena kizimbani na hajatolewa wala nini, ni kwamba anarudishwa tena ama amerudishwa tena rumande mpaka pale kesi itakapofikia muafaka. Kwa hiyo na kipindi chote cha rumande, unafahamu mtu hata ukae Central tu siku tatu ni lazima tu utapagawa ama utachakaa. Sasa rumande kwa kipindi chote iko ni almost mwezi sasa unakaribia, yupo huko jamani. Zumaridi amebadilika kweli kweli, vile ambavyo tulikuwa tunamfahamu sisi kwa kumuona, maana wengine walikuwa wanasema jamani, sasa mtumishi gani huyu anayeji makeup, mtumishi gani anayejichubua? Na ni kweli alikuwa mweupe mpaka unaona kabisa kuna sehemu fulani ya ngozi zake zilikuwa ni nyekundu. Unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anatumia mkorogo ule mkorogo kabisa kabisa. Sasa siku hizi tu ambazo amekaa huko rumande, hali imebadilika. Watu wanasema jamani, ndio mjue sasa madhara ya kutumia mkorogo. Ona sasa Mfalme Zumaridi alivyofubaa, yuko na kawigi kake kale kawigi sijui alikavaa lini, maana mara ya mwisho tulikuwa tumemuona yuko tu na nywele zake twende kilioni, lakini sasa hivi tunamuona kumbe aliingia rumande na wigi. Jamani, mfalme hata kuangalia kamera anajisikia aibu. Kuna wengine walikuwa na mdhihaki kwamba si ujiokoe na wewe sasa kama ni hivyo unajiita mfalme, kwa sababu wengine walikuwa wanasema kwamba unajihitaji mfalme wewe mtoto wa kike, inakuwaje? Sheria zetu haziruhusu hizi, hatunaga mfalme wa kiume. I mean tunakuaga na wafalme tu ni wa kiume, lakini hatunaga mfalme wa kike. Mara nyingi wanawake huwa ni malkia. Sasa inakuwaje wewe unajiita mfalme? Kwa vitu vingi sana vilikuwa ni vikwazo kwa Zumaridi, na mpaka sasa hivi naogopa hata kustaja mfalme kwa sababu unafahamu wengine wanasema hivi, kwa nini mnaendelea kumlaki huyo Zumaridi na kumuita mfalme? Mfalme hiyo kwio. Watu wanasema kabisa, kwa nini mnaendelea kumuita mfalme? Kwa naomba tu nitumie jina la Zumaridi. Hapo nikitaja Zumaridi basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba anayezungumziwa hapa ni yule yule ambaye alizua gumzo siku za hivi karibuni. Twende moja kwa moja mara tu baada ya kuonekana sasa baada ya kesi yake kuendelea kule na kurudishwa kwa mara nyingine rumande, na baadhi ya wafuasi wake ambao waligoma kabisa kutoka wakasema wanaendelea kukaa naye Zumaridi. Muonekano wake kama unavyofahamu jamani, wanawake tuna ile hali fulani vya yes, ukikutana na mtu hivi for the first time, unamuona kabisa kwamba ni bigi mrembo na kadhalika. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa navyo, makeup, kujichubua nini. Unajua bora hata uweke makeup afu usijichubue, lakini ukijichubua unajua kuna unaweza ikatokea siku kaenda sehemu zile ambazo ni za baridi haswa, kiasi cha kwamba hata ukipaka krimu inadunda, hata ukifanya nini, na ukikaa sehemu za baridi unafahamu ngozi yako inakuwa ni nyeusi. Kwa hiyo Mfalme Zumaridi amekutana na hali ya huko bana, huwezi ukanawa, huwezi hata ukapaka hivyo vipodozi, hauwezi hata ukananani, na ukibisha kidogo unachezea mbata ama vibao vya mashavu. Kwa hiyo imekuwa hali si shwari. Yani ameonekana ni mtu ambaye mpaka unajiuliza hivi ndo yule kweli Zumaridi? Ndo yule alikuwa anavaa mawigi vile anapendeza, ndo huyu kweli ama ni nani? Kwa hiyo mkorogo umemtenda vibaya sana, umempiga na kitu kizito. Sasa hivi sio Zumaridi yule ambaye tulikuwa tukimfahamu. Watu wengi sana wamekuja na comment kuhusiana na hili na Kusema jamani, kwani huko hawaruhusu kwenda na mafuta? Mbona mnamdhalilisha huyu mtu kiasi hiki? Kwa sababu alivyopelekwa huko mambo yamebadilika kabisa, yani uso wake umekuwa si ule ambao tulikuwa tunauona, na hivyo vyote vimesababishwa na huo nini, huo mkorogo. Wanasema sasa siku chache tu hivi, je, iko kifungo cha miaka mingapi huko ukitoka utakuwa wewe tena? Kwa sababu ni lazima ahukumiwe. Of course, labda sijui itokee kitu gani hapo, lakini kwa namna kesi zake zilivyo nzito, hukumu hatujajua tu ni ya muda gani, lakini kunakoelekea ni lazima tu atapata hiyo hukumu. Sasa kwa kipindi hiki kidogo tayari ameshafubaa kiasi, watu wanasema wewe Zumaridi jamani, ona ulivyokuwa unajichubua, ulikuwa unajua kweli madhara yake, labda hakuwahi kutarajia kama angeweza kufikia huku, kwa sababu unafahamu Zumaridi alikuwaga na kanisa kabisa kule Mwanza, lakini baadaye likaja kufungwa kutokana na kwamba halikukidhi vigezo. Yaani kwamba kufungua kanisa pia unafahamu ni lazima uwe na vigezo fulani hivi, unaona. Kwa hiyo serikali ilisitisha kabisa ibada zake na kufunga kanisa lake huyo mfano la huyo Zumaridi. Kwa hiyo Zumaridi baada ya kufungiwa hilo kanisa lake alienda sasa ndo kuanzisha shughuli zote, yani akahamishia nyumbani kwake kule mtaa wanaoitwa Bugugu, eneo la Mkolani huko Mwanza. Kwa hiyo watu wakahamia kule, wakawa wanafanya ibada kuanzia asubuhi mpaka usiku nini, watu wanakuwa wengi sana, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Kwa hiyo ndo hivyo bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa Zumaridi muonekano wake hapa ndiyo main point ambayo inazungumziwa kwamba sasa kama wewe ni mfalme, I mean, yani kama wewe kweli kidini ilikuwa imekukaa vizuri, mambo ya mkorogo kweli yalikuwa yanaruhusiwa hivi vitu, mbona Zumaridi hivi hivi? Yani kila mmoja anazungumza lake. Ngoja nikupitisha kwenye comment ili uweze kufahamu watu wamezungumziaje kuhusiana na huo mkorogo wake. Sio kwamba umedunda, ila ni kwamba mazingira hayaruhusu kwa yeye kuendelea kuupaka. Na nyewe wanawake mnaonisikiliza hapa mnagundua kabisa madhara yake huwa yanakuwaje. Maana amekuwa hivyo kabisa, yani mweusi, yani huwezi hata ukauka. Yani unaweza ukajiuliza kweli huyu ndiye Zumaridi ama ni nani? Ko amebadilika kutokana na mazingira ya kule mahakamani si pazuri kabisa. Huwezi ukaoga kabisa ukatakata. Huwezi, kwa ni mazingira fulani hivi anayoyapitia. Yaani mpaka watu wanaweza imefikia stage wanamuonea huruma, sema jamani maskini. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unaona? Huyu alikuja hapa akasema mfalme kaungua maskini, ila akipaka makeup anakuaga na sura ya kitoto hadi raha. Akitoka mpe vitu dazuma jamani, hadi nimeona huruma. Huyu hapa anasema nyie Katarina Karatu huyu. Huyu anasema hatimaye ngozi yake imerudi kwenye default setting. Huyu anasema mtihani au sometimes wanasema ukimuasi Allah wabadilika, unaona. Mwingine akaja akacomment akasema Mungu kaanza kumuunguza hapa hapa duniani. Yaani hajaweza hata kumwambia okay, vumilia kidogo mpaka huku kwenye moto mwingine huku wa wapi jehanamu huko kwa shetani, kaanza kumuunguza huku huku. Watu wanasema jamani, Mungu kaanza kumuunguza huku huku duniani kutokana kwamba tayari kashaungua, tayari kashabadilika. Zumaridi yule sio Zumaridi wa huyu hapa ambaye ni wa mahakamani sasa hivi. Huyu anasema nilijua Riyama kwenye ile movie kajipaka majivu. Ehe. Huyu anasema yani uso kama kakutana na bomu la Urusi. Mwingine akasema wangeruhusu mkorogo tu uko jela maana hali mbaya. Huyu anasema Mungu anisamee, ile wigi wangeitoa tu jamani. Huyu anasema ile huyo dada ana shida ya akili. Huyu anasema kwamba du maskini anatia huruma. Na mnamchukua video naye ana zoom jamani, vibaya hivyo. Anayoyapitia huyo mama inatosha kujifunza. Huyu anasema du aisee kaharibika jamani mpaka huruma. Mwingine akasema mbona nimemuonea huruma. Huyu anasema nyie mkorogo mbaya. Wanasema muache krimu. Ui. Kwa hiyo kupitia hapa kwa Zumaridi unaweza kuona kwamba ni kama funzo, kwa sababu end of the day unapopaka hivi basi jua kwamba hakuna mazingira yoyote yanayoweza kukuachanisha na hivi vitu, kwa sababu ikatokea tu siku mbili tatu umekosa, basi wewe utaumbuka. Na ndio kama hivi Zumaridi namna ambavyo ameumbuka vibaya kweli kweli. Huyu anasema anatisha, mwingine akasema ibilisi kashamkimbia, mbona kaanza kuona haya kule kujiamini kumepotea, ila da kawa kama kaungua na maji ya moto. Huyu anasema huyu alikuwa anapaka Carolight na sabuni ya jaribu. Huyu anasema du ndo maana naogopa kujichubua. Mwingine akasema msije mkathubutu kutumia krimu, oneni bomu alilopigwa mwenzenu kama kapaka masizi usoni. Huyu anasema kwani hawaruhusu kwenda na mafuta? Hapo ndio waja wataamini Huyu si Mungu, angejiokoa humo. Tumuone uraiani na miujiza yake. Unaona wengine wanavyomdhihaki. Wanasema utafikiri wale wa Bongo Movie wanaoigizaga kama kichaa. Wanasema nyie hizi makeup kumbe zinatuingiza chaka namna hii. Mwingine akasema yaani tena mshauri aache kabisa, arudishe ngozi yake kama anatisha jamani. Wanasema sema vipako vya bei rahisi. Ukiacha wiki moja tu unarudi kuwa mkaa. Mwingine akasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ameandika hapo neno kutoka Galatia 6 mstari wa 7. Huyo anasema da, anatisha kwa kweli, inabidi akitoka akaone. Unaona. Huyo anasema au ni mwanaume huyu, watu hawajui. Huyo anasema ila wanaume ni wavumilivu sana ise. Anamtongoza demo mrembo ndani ya makeup, ukiwa naye ghetto kinamkuta kitu cha ajabu. Huyo anasema madhara ya kupaka cream, sasa yeye kaacha ghafla sana maskini. Sasa hadi namuonea huruma eti. Kwa hiyo muonekano wake hapo anasema kama amekoswa na bomu. Wanasema kashaanza kupata kipigo kama cha Firahuni, unaona. Wanasema kwani huko lock up vipodozi vyao hawapewi? Wanasema damu mkorogo mbaya, utafikiri sio yeye. Kwa hiyo hivi ndivyo comment ni nyingi sana. Wanasema nakataa, nakataa, sio yeye huyu. Anasema kama mchawi ukimwangalia ghafla waweza tokwa na chafya. Huyu anasema Mungu chini ya jua kapigwa na bomu la Urusi usoni. Da, majeshi yake yamekaa kimya, yaruhusu mabomu na yenyewe kumuokoa. Wanasema kwamba aliyeleta makeup Mungu anamuona kwa kweli. Kwa hivyo ndivyo comments zinavyosomeka, ni nyingi mno, siwezi kuzimaliza zote, lakini hivyo ndivyo alivyo Zumaridi mara tu baada ya kupelekwa rumande. Yule Zumaridi ambaye tunamfahamu si huyu ambaye anayeonekana sasa. Jamani, cream si nzuri, mkorogo si mzuri. Jua kwamba ipo siku utakavyokuja kuviacha hivyo vitu, basi utakuwa umebaki kama hivi. Na pia huyu kinachomfanya awe hivi, kitu kingine ni mazingira ambayo yuko nayo huko, kwa sababu kule hakuna, yani hakuna ile hali fulani vya kule sio sehemu ya kujipenda. Sasa unapata wapi huo muda? Yani huku umezingirwa na mapolisi, unakaa na watu kadha wa kadha, yani hakuna muda wa kujispray, hakuna muda, yani unaweza hata kupita siku ngapi bila hata kunawa huo uso wenyewe. Kwa hiyo ni kuna maisha magumu fulani hivi kule, kwa sio kwamba anapenda ila ndio hivyo. Ukisikia jela, mahabusu, rumande sio sehemu ya kawaida, sio sehemu ya kurelax, sio sehemu ambayo unaishi maisha ya kawaida kama ambayo huwa unayaishi nyumbani kwako. Ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Ise, Zumaridi yupo katika hali mbaya, lakini hiyo yote ni kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, ama sheria imeamua kutokunyamazia, I mean kutokunyamazia kimya, of course mahakama na mambo mengine kama hayo. Ndio mihimili yetu, inabidi tu napotokea la kutokea tunapata kujifunza kutoka kwa wenzetu. Unamzungumziaje Zumaridi kutokana na muonekano wake huu sasa? Huyu ule mweupe sie, ila huu sasa ndo tunauona hapo. Mengine ni vimesababishwa na vibao ambavyo unajua ukipigwa kibao, unajua kama ni mwekundu kama ni mweupe sana, na ukiwa ni mweupe wa kujichubua, yani ukipigwa kibao hauwi mwekundu bali unakuwa mweusi. Kwa hiyo labda huyu zile mbata pia zimechangia kwa yeye kuwa hivyo. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.